Tumeamrishwa kufanya dhikri sana. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia maneno hayo katika Surat Al-Ahzab aya ya 41, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, nyinyi sifa zenu ni imani bwana, mmekubali nyinyi. Kwa kuonekana kukubali kwenu, msiwe kama wanafiki. Nyinyi sifa yenu nyingine, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah, mkumbukeni Allah, mumtaje, mumkumbuke sana, mumtaje sana. Wasabihuhu, mumtakase Allah kwa sifa zake za ukamilifu, bukratan wa asila, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Maanake ipatikane sana hiyo hali, mpaka tukaekewa na adhkari zinaitwa adhkaru sabahi za asubuhi na adhkaru almasai zipo, ili watu wasipitishe siku nzima haikupatikana hali hiyo. Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah ndiye anayekurehemuni sana, anakupeni rehma sana, manake anakupendeni mpaka anakurehemuni. Wa malaikatuhu, na malaika wake wanakuombeeni rehma sana. Imeanza kuamrishwa kumkumbuka sana na kumtaja sana, anakurehemuni sana na malaika wanakuombeeni rehma sana. Atakurehemuni sana wakati gani? Utakapokuwa mnafanya haya mlioambiwa, si ndio? Fanyeni hivi ili Allah akurehemuni sana na malaika wakuombeeni sana rehma, kwa sababu ukiwa uko karibu na Allah ukimtaja tu naye yuko pamoja na wewe, si ndio? Humkumbuki manake hayuko na wewe. Kwa hiyo mfanyeni hivyo sana ili Allah akurehemuni sana na malaika wakuombeeni rehma sana. Liyukhrijakum, ili akutoeni, minadhulumati, kwenye giza, ila nuru, akupelekeni kwenye nuru. Manake inatoa ishara hii aya, kiasi utakavyokuwa na dhikri sana kwa Allah utapata sababu za kutolewa kwenye giza kwenda kwenye nuru. Wakana bilmuminina rahima, na Allah amekuwa mwenye huruma sana kwa waumini, ndio maana akakuamrisheni maneno haya mpate hizo huruma zake, mpate rehma zake. Msiwe kama wanafiki, nyi mtajeni sana, mkumbukeni sana. Wanafiki wao sifa yao, innal munafiqina yukhadi'una Allah, wanafiki wao hufanya kama eti wanamdanganya Allah. Allah anawajua yaliyomo ndani ya nafsi zao, lakini wao eti hufanya nao wanamdanganya, wanambabaisha. Wa huwa khadi'uhum, naye Allah anawachukulia hivyo hivyo kwa kufanya wanambabaisha, basi naye anakuachieni hivyo hivyo, mbabaishieni, manake anakudanganyeni zaidi. Wa idha qamu ila salati, wao wanaposimama kwenda kuswali wanataka kuonyesha wao, sio kama wanataka kufanya nini. Qamu kusala, kuinuka ni wavivu. Swala ikikimiwa nao wanakwenda kwenda, ikiitwa swala fulani nao wanajifanya wamekwenda kwa uvivu, kwa sababu hawatarajii malipo wao, wanakwenda yurauna nnasa, ili wawaonyeshe watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wao hawamkumbuki Allah na kumtaja ila kidogo. Kwa hiyo sifa yao wao iko hivyo kidogo. Nyi waumini mtajeni sana, kumbukeni sana. Hiki ndio cha kuzingatia kilichopo kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa jambo hili tumeambiwa sana, hakuliacha kila kipengele cha maisha akatufundisha